Wewe mwanamke shetani mkubwa wewe! Hivyo malaya unaofanya hapa kijijini hapa, unaona ni sifa?
Ah, Shimo la Kijiji. Shimo la Kijiji.
Wewe umesahau boxer yako.
Ya. Mautomi ya wanandani ya mamangu yananichanganya. Yaani una nini unajunguja.
Ni bei gani?
5,000.
Ni sio kweli?
Yaani hamna shida, utaenjoy kabisa. Usijali, yaani hapo hakuoni.
Unasemaje baba yako ananiona afu ametuangalia?
Sio na wasiwasi, naniona mimi tu. Leta hela.
Dundya, hii ni sehemu nzuri sana ya kukatia kuni, lakini sasa nipe kama dakika 2 niende nyumbani faster nikanye.
Kibo, yaani mimi nikusubiri hapa uende zako nyumbani ukanye. Vichaka vyote hivi, vichaka hivi unaweza ukanya pale, unaweza ukanya pale, kote huko huko unaweza ukanya. Yaani nikusubiri mpaka uende nyumbani ukanye, kama vile hakuna sehemu nyingine ya kunyea.
Dundya, haya maswala ya kunywa vichakani nishagaachaga. Eh? Tutang'atwa na nyoka kaka. Unaenda kuchumaa sehemu, umetulia zako mawazo vizuri, unaachia mzigo, unashangaa nyoka amekukunja, anakugonga. Sasa ya nini hiyo? Nakimbia nyumbani faster. Unafahamu spidi yangu kilomita 100 kwa lisaa. Si unanikumbuka shuleni nilivyokuwaga nakimbia kwenye zile riadha? Nilikuwaga nawazunguka hata mara nne mara tano. Najua unaniamini sana katika hilo. Hivyo basi niache nikimbie faster nyumbani nikanye, alafu nikukute hapa hapa.
Nisikilize Kibo, masuala yako ya mara unaogopa nyoka mara nini, hapana. Wewe jisaidie tu hapa hapa maeneo haya ya karibu, tuendelee na kazi. Kazi tulionayo ni kubwa sana.
Nisubiri dakika 0 tu.
Kibo, Kibo, Kibo! Ili jamaa lijinga yezi eh? Yaani huyu jamaa akili zake anazijua mwenyewe.
Swala la kujisaidia, swala la kunya mpaka uende nyumbani vichaka vyote hivi. Ah.
Twende basi kanipe. Twende ukanipe haraka haraka. Niondoke.
Wewe na mume wangu yuko wapi?
Nimelisubirisha porini kule.
Una uhakika?
Na uhakika 100%. Kwanza unavyoniuliza uliza hivi ndio unazidi kuchelewesha muda. Nimeshalisubirisha liko porini kule. Wewe tu kanipe vitu vyangu chap chap, halafu mambo mengine yaendelee. Sawa, niliwahi.
Haya, sawa tu.
Kibo, Kibo. Ah! Yaani kwenda nyumbani kunya muda wote. Si anakunya mawe, si anakunya mifupa. Swala la kunya dakika 5. Kibo. Yaani toka alipoenda mjini amerudi amebadilika sana. Si ndio usharobaro wa mjini huo? Ni kweli si ndio kunya vichaka kweli hivi vichaka hivi hapa. Ndio sana kunya tu kuna kunya tu wewe maliza na kunya. Yaani mpaka najuta kabisa kuwa na rafiki kama Kibo. Swala ya kunya kinachukua muda mrefu namna hii. Ah. Kibo Kibo.
Vipi tena? Alafu hizo nguo zako si ungeenda kuvalia hata ndani. Mimi huwa napenda mtu akitoa hela yake lazima niitumie vizuri.
Ndani. Nimeshakwambia nimechoka. Mimi si ndo niliyetoa hela. Nimechoka. Hata kwenye mpira kuna dakika 45 wanapumzika. Wewe ni nani? Nimekwambia nimechoka.
Twende basi nikakupe hata kimoja. Maana mimi huwa napenda mtu akitoa hela yake niitumie vizuri.
Nikupe hata kimoja. Nimechoka. Kaa na hiyo hela. Na nguo zangu tenda kuvalia huko huko mbele.
Wanaume wengine bwana, raundi 6 tu eti nimetosheka. Mimi ndiyo shimo la kijiji. Kisikia mwingine ni photocopy. Hapa panaitwa Mtakuja.
Najua wewe shemeji ni mtamu sana.
kuliko hata mume wangu.
Kweli? Wewe mwongo wewe shemeji.
Kweli.
Baadaye.
Ah, sawa.
Baba.
Naam mwanangu.
Nikupe kitu?
Kitu? Kitu gani mwanangu?
Hesabu hiyo pesa.
Asante sana mwanangu. Nashukuru sana. Kwanza leo nakuahidi nitakupikia chakula kizuri sana, kitamu, ambacho hujawahi kula hata siku moja. Sawa mwanangu?
Asante sana baba. Ndio maana nakupendaga sana babangu.
Usijali mwanangu. Mimi nipo kwa ajili yako.
Kibo. Yaani dakika zote hizo umetumia kwenye kunya tu. Eh? Unaweza ukaniambia ulikuwa unakunya nini? Ulikuwa unakunya mawe au ulikuwa unashusha trip ya mawe?
Kaka, unajua kunya ndio starehe ya kwanza duniani. Sasa siwezi kwenda kunya haraka haraka kama vile nafukuzwa na simba. Eh? Nilipofika kwanza nikaingia msalani, nikachuchumaa zangu, nikakaa, nikatuliza akili, moyo, mwili, alafu nikashusha pumzi, alafu ndo nikaanza zangu starehe sasa taratibu taratibu, nashusha zangu mzigo taratibu. Haraka haraka za nini kwenye starehe yangu eh? Hiyo basi nikafanya vitu vyangu, nikashusha mizigo yangu ya kutosha. Kwa sasa hivi najisikia yes. Yani hata kwenye hii kazi yetu hii utakuwa nafanya kazi huku na enjoy huku na enjoy.
Kama kunya ni starehe, na mimi naomba nipate hiyo starehe ambayo ulienda kuipata, na mimi nipumzike hapa, sawa? Na mimi nipate hiyo starehe, alafu wewe sasa uchukue hili panga hili, unisikiza kwa makini. Ukishachukua hili panga, siku ya leo wewe utakata kuni nyingi kuliko mimi, na huo muda sasa ambao utakuwa unakata kuni wewe, huo muda mimi nautumia na mimi kustarehe. Sijui unanielewa?
Lakini kaka, mimi kipindi nimeweza zangu kula starehe kule, wewe si ungekuta na katakata, wewe ndio ukiamini msubiri ungefanya na ungekuta na katakata.
Kibo, chukua panga hili. Naomba ukate kuni. Tena ukate kweli kweli eh. Sitaki masiala.
Anyway, lakini nimeenjoy zangu hapa ndipo niko mwepesi hadi raha. Ngoja nikate, haina shida.
Mume wangu. Ngusa. Mume wangu.
Ya, amashiruru. Ah. Kosa mke wangu sasa hivi ni usiku hivi. Ah. Vipi, kuna shida lolote mke wangu sasa hivi?
Mume wangu. Mbona siku hizi hauniombi? Au mnalingia huyo mdada aliyoko hapa kijijini anayejiita Shimo la Kijiji?
Yaani mke wangu sasa, yani hilo ndo tatizo hilo sasa mke wangu hilo. Unaona sasa? Yaani wewe hela ya kusuka unaniombaga na kupaga. Haya, hela ya mboga kila siku unaniombaga na kupaga. Haya, amaruru. Wewe ile nanili ile mwanandani ile ntofyo yenyewe uniombagi. Wakati wewe ukitaka hata kutoka tu unaniombaga ruhusa, unaenda unarudi. Ila sasa changamoto kwenye ntofyo sasa, ile mwanandani ile muhogo uniombagi. Niwe sasa unataka mimi ndizi yangu sasa nikailie na makachumbeli sasa.
Sasa mume wangu, hicho kitu jamani mpaka na chenyewe nikwambie mimi.
Hayo mengine yenyewe mbona yenyewe unaniombaga hayo mengine? Ile ntofyo tu yenyewe uniombagi sasa. Muhogo wangu wenyewe mpaka sasa hivi unakaribia kuchacha sasa hivi. Yaani wewe kama hutaki mimi kunibembeleza mimi nilale. Ya, tuko na jiwashi. Wewe uniombagi kabisa mwanamtani ile au unampaka mwingine mwanamtani. Ya. Kama hutaki kunibembeleza mimi nalala.
Kwa hiyo dada huyo Shimo la Kijiji ndo anawapa jeuri sio?
Yaani sasa wewe mke wangu, yani Rose. Yaani baadaye hata ujiongeze uniombe sasa hivi. Ya. Si uniombe hata sasa hivi sasa.
Mimi ndo nikuombe.
Hama ikilalaga lulu. Ya. Yaani kama utaki kuona nibembeleza mimi sitaki mimi usumbufu. Na nogile.
Wewe mwanamke shetani mkubwa wewe. Hivyo malaya unaofanya hapa kijijini hapa, unaona ni sifa?
Nayeuza ni mimi, ninachokiuza pia ni changu. Pilipili iko shambani, wewe ya kuwashia nini?
Nasema hivi, tembea na wanaume wote wa hiki kijiji, lakini usije kukosea kutembea na mume wangu.
Hebu kwanza nikumbushe, mume wako huyo ni nani jina?
Mume wangu anaitwa Ngusa.
Oh, kumbe Ngusa. Nikupe hongera sana, mume wako ni mtamu.
Ha! Huyu mwanamke kwa unataka kuniambia tayari umeshatembea na mume wangu?
Sio kulala naye tu, Ni mteja wangu mzuri sana.
Mwana kwingwa Maria ukanileka aleyo mama nakakusomisha paka na ng'ombe mayo nakajinja usome mayo tulize twitole oshika mjini kauchenja obi wope gute supu ya mchele. Yaani ili kipaji sasa hivi Mwenyezi Mungu hivi. Yaani ndo niko mpacha sasa, mpacha na tofa pale. Acha kabisa. Maisha magumu sana. Mke wangu sasa. Mke wangu hilo sasa. Ya, unaeleweka kabisa. Niambia sasa.
We mwanaume, ingia ndani na mazungumzo na wewe.
Cho. Niingia ndani sasa, umeshika na lipanga tuzungumze manini za mke wangu. Jana tu siku nikwambia unipe ile mwanantani, wewe unaniomba ile mwanantani, wewe unakuja unaniomba na panga tena mwanantani. Wata ni mchana na baweza ntofyo. Sipigagi mwanantani ile mchana. Yanapo maula wa chui hapo hujapepetwa.
Mume wangu, umefanya mpaka nimeishiwa nguvu, mpaka kuni nimeziacha. Hivi wewe hakuna kutembea na ule shimo la kijiji? Mume wangu, umekosa nini kwangu?
Yaani kama ushajichanganya kabisa hapo. Leo unadhani mimi nitakubembeleza eti unapolia hapo nikubembeleza mimi eti. Naijua hiyo mke wangu hiyo. Hiyo ndio yale ya nani ile wanamuitaga yule mitondo yule. Kwamba umeipigaje mke wangu hiyo. Hiyo umeielewa hiyo. Sikubembelezi. Nicho nichalange mke wangu.
Yaani wewe mwanaume una bahati yako. Ungeingia tu ndani kingekulamba.
Bwana Kibo, nimechoka hatari, maana kazi uliyoifanya sio poa. Mimi nafikiri hizi kuni ambazo tumekwisha kuzikata tuziache zikauke, tuje kubeba siku nyingine. Mimi nafikiri tuondoke.
Basi sawa, kwa sababu hata mimi nimechoka sana. Twende zetu.
Hebu subiri kwanza.
Utaoa lini Kibo?
Siwezi kuoa. Hiyo ndoto ilishakufa, kwa sababu mwanamke ninayempenda kuliko wote, mwanamke wa ndoto zangu, ameshaolewa. Hivyo hilo wazo futa.
Unaweza kuniambia ni nani amemuoa huyo mwanamke na huyo mwanamke ni nani, ili niweze kukusaidia, kwa sababu unatambua uwezo wangu Kibo. Naweza nikafanya kitu, naweza nikafanya mpaka yule mwanaume akamwacha yule mwanamke na yule mwanamke akamuoa. Unajua uwezo wangu, bila shaka unanijua Kibo. Tumetoka mbali ndugu yangu, niambie ni nani?
Ipo siku nitakwambia huyo mwanamke ni nani na huyo mume wake ni nani.
Lakini Kibo. Kibo! We Kibo we! Ina maana unashindwa kunisikiza mimi rafiki yako Kibo? Shauri yako, utabaki single, utakaa single mpaka matako yako yote vipele hivyo. Shauri yako, wewe endelea kuchezea mabinti hapa mtaani. Utakuja kubakwa na wazee hapa kijijini. Wewe unajua wazee unawasikia wewe. Utabakwa Kibo.
Rafiki yangu, kwa nini unaota jua?
Haya yote ni shimo la kijiji.
Shimo la kijiji?
Shimo la kijiji ndio. Wewe hujui hapa kijijini kuna mdada amekuja anaitwa Shimo la Kijiji, ametoka huko Dar es Salaam. Amekuja hapa anagawa utamu.
Unamaanisha huyo binti anagawa sasa?
Ndio, anagawa. Mimi nilienda. Niliacha ndala. Ana shop ni hatari. Na tena hana gharama, ni 5,000 tu.
Sasa mimi sina hiyo 5,000. Tunafanyaje ili ni upate na mimi huo utamu? Maana nautaka.
Sasa nitakupa njia ya kumpata kirahisi.
Wewe
kama una fedha nitakupa njia ya kumpata kirahisi.
Ehe, bonge la wazo.
Mume wangu umelala wapi?
Hata wewe jana unaleta maswala ya kuna mapanga ya kujikata yale. Ya siyawezi, nikasema nikaenda kulala kumwa baba kule.
Basi mume wangu nisamee, kosa langu nimelijua. Najua nilikukosea, nisamee. Na sasa hivi nitakupa kama dozi asubuhi, mchana na jioni, ili uache kwenda kwa shimo la kijiji.
Hena hulushi ya hapo ndo maana kuongea za yale mambo ya kwenye muafaka yale wenyewe sasa. Yaani hapa sasa hivi hata kama nikisema nitoka hapa niende Lubaga unyama. Kwa hiyo za mke wangu leo wanataka napiga ya mchana leo.
Sasa hivi mume wangu,
Ya. Twende kwa mke wangu ndani ya mchana leo.
Nakusikiliza.
Nasikia unauza utamu.
Ndiyo, nagawa. 5,000 tu.
5,000 mimi sina. Unajua biashara yoyote ile unamuonjesha mtu. Nataka mimi ukanionjesha.
Wewe umesikia mimi naonjesha utamu bure? Naomba utoke hapa. Tena usitake kunivuruga sasa hivi. Utamu gani wa bure? Naomba utoke hapa sasa hivi.
Naenda kumwambia baba yako ukweli.
Sasa sikia. Usisubutu kufanya jambo lolote la aina hiyo. Na ukifanya hivyo, kitakachokukuta mimi simu.
Shimo la kijiji. Shimo la kijiji. Shimo la kijiji. Shimo la kijiji.
Naenda kumwambia baba yako ujinga wote ambao unaofanya hapa kijijini. Unaninyima kabisa mimi. Naona hunijui kwamba mimi ni mganga Masaka. Na hivi ni baba lako ni likali, shenzi kabisa wewe. Unakuja kunya.
Ai baba mende mosande satikani na watu ila danga. Shimo la re, shimo la kijiji, shimo la kijiji. Ai baba mende mo.
Yaani umekuwa mwepesi.
Nimeula wa kichuya.
Amekunyima.
Yaani mambo yote yamefeli, kila kitu mambo yangu.
Sasa sikia nikwambie. Kama nilivyokuambia, twende ukamwambie baba yake. Twende sasa hivi tukamwambie, twende. Hivi baba yake anafanya kazi wapi? Huku au huku?
Huku. Twende.
Sasa sikia. Huyu hapo faza. Huyu hapo mzee wake, nenda kamwambie. Kamwambie kila kitu, wewe umenyima utamu. Ah, kunyimaje utamu? Kamwambie mzee wake. Mwambie kila kitu.
Ngoja nimkute. Faza. Nataka nikupe siri.
Siri? Siri gani hiyo tena?
Ai baba mende mosande satikani na watu ila danga. Shimo la re, shimo la kijiji, shimo la kijiji. Ai baba mende mosande satikani na watu ila danga. Shimo Shimo la kijiji, shimo la kijiji. Oh, shimo la kijiji, shimo la kijiji.
Sozi, nikubalie basi mara moja tu.
Hapana, mimi sijazoea bwana mambo yenu.
Sozi bwana, kidogo tu unaondoka zako. Hatutumii hata muda.
Imekuwa ngumu kwangu.
We kaka, hivi bado unahangaika tu na mabinti wa hiki kijiji? Getoni kwako wapi? Twende nikakupe.
We dada, si uende, yanakuhusu nini? Unakijua tunachokiongea hapa eh?
Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Wewe tena koma, ishia hapo hapo. Uko unaongea na mimi, njoo kwa password. Acha kushoboka hivi. Muone. Wewe, nitakuharibu hiyo sura yako mpaka watu wengine wote wasikutamani.
Haya sasa, unaenda kumpa au nimchukue niende naye?
Hebu Kibo twende.
No. Mabinti wa hiki kijiji bado washamba. Yaani swala la kumpa mtu utamu tu. Sitaki, nataka, sitaki, nataka. Si wengine tunagawa tu.
Ingia ndani sasa.
Ndani tena?
Eh.
Una password?
Password?
Hujaelewa. Usiwe mshamba bwana. Namaanisha kinga.
Sasa kinga.
Mzee wa kuvusha. Naona leo umekuja na mali mpya.
Kama kawaida yangu, unajua? Sasa nakuacha hapa, nafuata kinga. Sawa?
Sawa.
Baki na rafiki yangu huyu. Huyu ni zaidi ya rafiki yangu. Sawa?
Sawa.
Nikukute.
Ukawahi sasa.
Maana nakujua sana wewe. Naweza nikakwambia uingie ndani nikakuta haupo. Sasa Dundya.
Naam Kibo.
Baki naye shemeji yako.
Kaka, kwa tabia yangu sinaga mambo machafu. Nitabaki naye, atakuwa salama. Binti mzuri, unaweza kuniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Sozi.
Sozi.
Mbona unacheka? Kwani jina baya?
Nacheka na sababu yangu.
Sababu gani?
Huyu jamaa aliyetoka hapa ni mjinga. Yaani alivyotoka hapa lazima apite polini kunya, maana anapenda kweli kunya.
Mbona unachekesha?
Sozi, Unaweza vipi kuwa na mjinga kama yule akati wanaume rijali tuko hapa? Lakini Sozi, hujachelewa kwa sababu mimi niko hapa. Nataka nikupe kitu kizuri ambacho hujawahi kukipata kwenye maisha yako.
Kitu gani hicho?
Wow, swali zuri Sozi. Naomba tuingie ndani ili nikuonyeshe hicho kitu kizuri.
Hapana, siwezi.
Sozi. Lakini hatuchelewi. Yaani kabla hajarudi huyu jamaa tutakuwa tumeshamaliza kabisa.
Mimi naogopa bwana. Akitukuta
hawezi kutukuta. Twende bana.
Mimi naogopa.
Twende.
Vipi? Lile jambo letu limefanikiwa?
Bila shaka. Si unanijua mimi? Mimi ni afisa mipango, utamaduni na michezo duniani. Sijawahi kufeli hata siku hii. Kwa hiyo kuwa na amani.
Okay, tusiendelee kupoteza muda. Alafu leo nimekuandalia staili mpya, mwenyewe utaipenda.
Kweli?
Kweli.
Basi sawa, endelea kunitunzia tunda langu.
Ila Kibo ni mtamu. Sijui alikuwa wapi kipindi naolewa na huyu mwanaume. Ila jamani,
Dunia. Dunia.
Ai, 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 ai. Dundya. Dundya, Dundya. Umenilia demu wangu.
Kibwa rafiki yangu, mimi sijamla. Sijamla kabisa. Ila nilichokifanya nimemtoa hapa nje kumpeleka ndani, kwa sababu hapa nje uliacha mchele mmoja kwenye kuku wengi. Sasa hebu fikiria kama majirani zako wangemuona hapa isingekuwa vizuri. Kwa hiyo nikaamua kumtoa hapa na kumuingiza ndani kwa usalama. Kaka, mimi nimekusaidia kwa sababu nakupenda.
Dundya, unanifanya mimi sina akili, si ndio? Hivi Dundya, unataka nikuamini? Unataka nikuamini? Eh? Unataka nikuamini? Sozi! Sozi! Njoo. Amekufanya nini humo ndani?
Hapana.
Una uhakika hajakula?
Ndiyo, nina uhakika. Tulikuwa tumekaa tu.
Kibwa rafiki yangu, usifikie hatua hiyo ya kutokuniamini. Naomba niamini mimi. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Bila shaka nimekulindia mzigo wako, uko salama kabisa. Kwa hiyo mimi ngoja niondoke zangu.
Kama hivyo safi. Kama hivyo hamna shida. Mimi nadhani ameshakula. Naweza kaenda. Vipi? Umempa?
Mimi tena nimempa tena ile ile mpaka huko kwake atapasahau.
Okay. Kwa hiyo vipi?
Au na mimi unipe kidogo nini?
Ewe acha mambo yako bwana. Hem, nipe. Sasampa. Mimi niondoke zangu. Mambo ndo haya sasa. Mimi naondoka.
Basi sawa, kuwa makini.
We mzee, afadhali nimekuona. Hivi huyo binti yako hii tabia anayoifanya hapa kijijini ni nzuri au unadhani ni sifa?
Mtoto wangu kafanyaje tena?
Mwanao
Shemeji. Sikia, njoo mara moja. Njoo.
Shemeji, niache nimwambie.
Yaani watu hapa kijijini wanataka kuchanganyikiwa.
Shemeji, heshima yako.
Marahaba. Haujambo?
Jambo. Karibu.
Asante.
Dundya, unanipiga?
Aha. Unahisi ulichokifanya ni sahihi? Unamtazama makalio mke wangu? Kibo, unamtamani shemeji yako?
Mimi nimtamani mke wako? Kumbe sasa umefikia hatua mbaya. Je, ungekuwa na panga? Kama umeweza kunipiga kofi, basi ipo siku utanikatakata mapanga. Utanilima mapanga wewe. Kumtazama tu mtu imekuwa kosa. Dundya, sasa naomba unisikize vizuri. Sitokanyaga nyumbani kwako hapa. Leo ndio mwisho na mwanzo kukanyaga nyumbani kwako hapa. Na sitaki niione hiyo pua yako nyumbani kwangu. Na urafiki wetu natangaza rasmi leo umekufa.
Baba, heshima yako.
Marhaba, hujambo?
Sijambo baba.
Naomba hela. Safi sana mwanangu. Jitahidi kuwa makini.
Sawa baba.
Baba mendimosande satikani na watu ila dama shimo la kijiji, shimo la kijiji. Aye baba mendimosande satikani na watu ila dama shimo la kijiji, shimo la kijiji. Oh, shimo la kijiji, shimo la kijiji.
Vipi? Umefanikiwa?
Sijawahi kuona mwanamke mwenye akili ndefu kama wewe. Yaani ulivyokuwa unaliangusha, ulivyokuwa unalidondosha. Yaani Singida Dodoma, Singida Dodoma. Nimefanikiwa.
Oh, asante Mungu. Hatimaye ndoto zangu zimefanikiwa. Kwa sasa nitakuwa nakupatia utamu kila siku kwa sababu Kila nitakapokuwa naenda kisimani nitakuwa nakupitishia utamu. Aya, pata nyuki ile asali.
Mzee Ngusa mwenyewe, mzee wa mishangazi.
Huyu ndo Ngusa mwenyewe sasa. Hebu niambie sasa.
Unajua bwana Ngusa, yule mwanamke shimo la kijiji sio mwanamke wa kawaida. Ile siku umenipeleka niliacha ndala. Isitoshe alikuja mzee wake na kuweza kuniona. Mimi nakwambia yule mwanamke ni mchawi. Vile vile rafiki yangu alimfuata yule mzee kwenda kumweleza ukweli kuhusu mwanae, lakini rafiki yangu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani kifupi, ile familia ni hatari. Alafu mwanangu Ngusa, wewe si una mke? Achana na yule mwanamke. Wewe si una mke kabisa na kutimizia haja zote. Achana na shimo la kijiji kaka.
Yaani taifa yenyewe wavulana kamtomo. Kamtomo kana waponza. Yaani hapo ni kula nyama unanyamaza, yaani kula nyama nyamaza. Sasa tumepata kabisa ponero. Shimo la kijiji mkombozi kabisa. Na hapo unaponiona sasa kuna likibarua sasa, yaani nikimaliza tu likibarua hilo. Na mnunua wiki. Yaani wiki nzima naipiga tu mwanantani. Alafu sasa ukitaka kucheza kama mimi ni noma wa mapiko sasa. Wewe unakuja hapo unanishikilizia hata mguu mwanangu.
Sasa mkataa pema pabaya panamuita. Wende na hilo shimo la kijiji litakugharimu.
Hii ni changamoto hii ya wavulana sasa. Yaani mtu baadaye hakuna nyama nyang'waza. Wewe unaanza kamtomo. Shimo la kijiji mkombozi wetu. Mungu akurehemu kabisa. Ukifa uende peponi. Yeah!
Mume wangu, mbona umeshika tama? Una shida gani?
Kama ukiendelea na shughuli zako utakuwa umetisha kinoma.
Haya.
Mchoji, nataka nikupe kazi. Nataka upeleke taarifa sehemu, lakini nitakulipa.
Shilingi ngapi?
10,000.
10,000 kabisa. Twende.
Afadhali nimekuona Sozi. Habari za toka siku ile?
Nzuri tu. Za kutoka siku ile pia.
Salama. Sozi, vipi kuhusu Kibo? Hakujua kitu?
Hakugundua kitu chochote. Na ulivyotoka, ulitoka na una wasiwasi kweli.
Vizuri. Naomba unisaidie kitu. Ila kabla sijakiongea hicho kitu, nipatie namba yako ya simu.
Ah, hii hapa.
Naomba unisaidie kitu. Mimi na Kibo kwa sasa tuko sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ukanisaidia kuniombea msamaha.
Sawa, mimi nitakusaidia. Maana mimi yule namweza, anavyonipenda najua atakubali tu kukusamehe. Kwanza urafiki wenu ni mzuri sana. Sitokubali mwe tofauti. Yaani mambo yatakuwa sawa tu, hata usijali. Haya basi poa, mimi naenda.
Karibu.
Sina shida na karibu yako, ila kuna kitu nimeagizwa nije nikwambie wewe.
Hivi nyie vijana wa kijiji hiki mna matatizo gani? Haya, hebu niambie kitu gani hicho?
Kibo, Kibo, afadhali nimekuona. Simu zangu ushiki, meseji zangu ujibu. Una shida gani wewe? Alafu kitu kingine, umegombana nini na Dondia rafiki yako?
Ule ulikuwa sio ugomvi wa kawaida. Unanifahamu. Mimi huwa sifanyi kitu chochote bila ya kuwa na faida. Alinipiga, nilimtengenezea issue akanipiga. Hivyo na unavyojua ni mwili wangu ni wa mapenzi, sio wa kupigwa pigwa ovyo. Alafu mimi ni mzee wa mipango. Kama unavyolijua jina langu, naitwa Afisa Mipango, Utamaduni na Michezo Duniani. Hivyo basi kwenye mipango yangu sijawahi kufeli. Kwa sasa siwezi kumsamehe kwa sababu nataka nimlemle kidogo mke wake, alafu then baadaye nitamsamehe.
Yaani wewe Kibo, umlemle mke wake. Yaani wewe unasubiri mpaka umalize? Unadhani ukimlamla utamaliza? Au kisa wewe unajiita afisa mipango na utamaduni duniani? Ha? Unadhani utaweza? Ila sawa, kwa sababu wewe unajiita jembe.
Lakini mimi nakuomba umsamehe kwa sababu mimi nimeahidiwa zawadi nono. Yaani zawadi nzuri. Kwa ile zawadi nitaikosa. Fanya kumsamehe bana. Yule ni rafiki yako tu.
Basi sawa. Wewe endelea kuwait. Mimi nifanye kwanza vitu vyangu na mke wake. Baada ya hapo nitakujulisha kupitia simu kwamba kwa sasa ni muda kumsamehe, ili niwe nimepiga ndege hawa kwa jiwe moja. Yaani wewe upate zawadi na mke wake inatakiwa aliwe. Sasa sikia, tuachane nayo sasa. Vipi, hauwezi hata kunionyesha kidogo?
Umeshaanza na wewe mambo yako. Nikuonyeshe utavunjika kiuno mwisho wa siku. Niache bwana mimi niende.
Dada Deki, huu mzigo nao mpaka nije niuonje. Kanyankole aka la Dundi alifaidi, lakini anyway, yajayo yatanifurahisha kwa kuwa mimi ni mzee wa mipango na kufeli kwangu ni mwiko.
Shemeji, nimeamini maneno yako. Naogopa.
Unaogopa?
Naogopa shemeji.
Njoo. Ah, kula deki. Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Kwa hiyo kama mwanangu umeamua kunilia mke wangu sasa eti?
Hamna, kuna kitu alikuwa anaogopa, kwa hiyo nilikuwa namsaidia tu.
Yaani kama shimo la kijiji amekushinda kabisa unakuja kunichukulia mke wangu mwanangu. Unataka kunipiga ya nyuma mwanangu eti? Yaani kama unanipiga ya nyuma kabisa. Naona mwanangu nijui kabisa mimi ni nani mwanangu. Mimi yashindikana mwanangu. Fanya kuonyesha mwanangu. Hivi mke wangu umechanganyikiwa? Nakuuliza mke wangu umechanganyikiwa? Ah, tangulia mwa nyumbani. Utakuja uliwa za mwisho wa siku. Haya, mwa nyumbani.
Ah, utapata wapi rafiki kama hebu toa. Ah! Kibo, Kibo na mambo mengi Kibo. Napigwa Kichina zile na wakati naruka kwa Kichina zile unajua?
Sasa kwa mapigo sitakuja kuuawa wewe. Twende huko bana.
Shangazi, heshima yako.
Marahaba shangazi, hujambo?
Jambo.
Unaelekea wapi shangazi?
Naelekea dukani hapo shangazi, nikaemee nirudi nyumbani kampikie mume wangu.
Sawa. Ngoja na mimi nielekee kwenye maji hapo, nende nikachote.
Haya shangazi.
Mume wako ni mtamu. Ha! Huyu mwanamke kwa unataka kuniambia tayari umeshatembea na mume wangu? Sio kulala naye tu, ni mteja wangu mzuri sana.
Akihitaji msaada wangu atanifuata.
Mke wangu. Mke wangu. Nakuomba mara moja. Mke wangu, naomba nikuagize kwa Kibo. Uende kwa Kibo ukaniombee msamaha kwa yale yote niliyomkosea. Unaweza ukaenda.
Lakini mume wangu, nilikuwa na kazi.
Umeanza lini kubishana na mimi? Achana na hiyo kazi unayoifanya humo ndani. Nenda kwanza kwa Kibo. Ukirudi utakuja uendelee nayo. Nenda sasa hivi.
Basi sawa, ngoja niende.
Mke wangu. Yaani sasa hivi ndio umekuwa hivyo kabisa mke wangu wewe. Ndicho tu unitoma utakuwa toma huyu. Toma tani ameshakuharibu kabisa wewe. Sasa hivi mke wangu umekuwa kupa mataso kama hayo kweli wewe? Eh? Au unauza mwanandani kama shimo la kijiji? Unataka kuwa shimo la kijiji wewe? Eh? Hivi wewe mke wangu wewe. Ni bule mawe uli hakwe ne mihao ya njingi kwinjiliginja kunjingo kwa njingi mwiyo bebe. Nalikubuja. Eh? Nuli hako suka sembe mwisekelo lya mabele umo tukasekelaga abatale. Mke wangu umebadilika kabisa wewe. Eh? Leo ni mara ya mwisho leo. Ukirudia na kuchomaniza wewe pamoja na mataso yako na kuchomaniza wewe. Eh? Hivi Rozi kabisa takuja nikuchomaniza pamoja na mataso yako wewe. Unaniuzi kabisa mimi wewe.
Mume wangu, punguza basi hasira. Jamani, kwani hujaniona kama mkeo nimependeza na mimi? Mbona shimo la kijiji akivaa kama mimi hivi unacheka, una fly. Fly basi na mimi leo nimevaa nimependeza jamani mkeo, hebu niangalie. Nimependeza. Fly basi mume wangu.
Hivi Rozi umechanganyikiwa eti? Rozi, umechanganyikiwa? Unajua umependeza hapo wewe? Yeye hana wanaume, hana wanaume ndio maana vaa hivyo. Yeye hana wanaume. Haya, wewe umeolewa kabisa, unajua kabisa mimi na mume wangu unavaa hivyo. Hii ni Toma hii, na Toma kazi anayo Toma. Kama ndo amekuharibu mashauri yake hayo. Haya, ndani. Hivi nyewe wanawake wengine mkoje nyie? Au unataka kama tule twa mwaoya tule tunakosemaga tu mwanangu tule. Unajua nikuchomaniza wewe.
Vipi? Mbona leo umekuja hivi? Ndoo iko wapi?
Hapa sijaja kwa matakwa yangu. Isipokuwa mume wangu kaniagiza eti nije nimwombe msamaha kwako.
Wahenga walisema siku zote ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu, ila sio kwangu. Mimi ni simba, siwezi kunasa kwenye mtego wa panya. Hivyo basi mwambie siwezi kumsamehe, bado nina hasira. Hawezi akanisingizia eti mimi nakutamani wewe. Mimi kutamani wewe? Yule ni rafiki yangu. Leo mimi nije nikutamani kweli shemeji? Hata wewe inakuingia kweli akilini? Mimi kutamani wewe? Yule rafiki yangu tumesoma naye. Hili ni jambo baya sana umenifanyia. Hivyo basi nenda ukamwambie sihitaji mazungumzo yoyote, sihitaji ukaribu naye wowote mpaka pale hasira zangu zitakapoisha.
Lakini shemeji, nisamehe tu mume wangu.
Unataka nimsamehe mume wako, si ndio? Sasa nisubiri. Wewe, wewe, wewe. Unataka kunitia mimi matatizoni? Nyambafu kabisa. Nitakuja kumla mtu. Nitakuja kumla mtu nyama.
Kuanzia lini umeanza kunificha matatizo yako? Unawezaje kuteseka duniani hapa wakati na mimi shangazi yako nipo?
Shangazi, achana nayo yaliyopita, tugange yajayo. Unanisaidiaje katika hili?
Cha kufanya nisikilize mimi.
Kibo amesemaje?
Ukweli kuhusu Kibo, hataki kabisa kukusamehe na wala hataki kabisa kukusikia. Maana nimeenda hapo kwake, cha ajabu amenifukuza na panga. Na siku nyingine usirudie tena kunituma kwa yule rafiki yako, maana mimi sipendi.
Sawa, hilo niachie mimi. Hilo ni rafiki yangu. Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba.
Shangazi vipi?
Shangazi, nimemaliza kazi.
Umempiga kabisa?
Hiyo kazi imeisha.
Umehakikisha kaanguka chini?
Oh. Hiyo kuisha habari yake kabisa.
Sasa cha kufanya hapa shangazi, siri hii inatakiwa iwe ya watu hao wawili, usimwambie mtu yoyote. Umeelewa shangazi?
Lakini shangazi, naogopa.
Hebu tulia shangazi, tulia, usiogope kitu chochote bana. Tulia. Cha kufanya hapa, twende ndani ukatulie, baadaye utaenda kwako.
Nifuate.
Ana, hapa hatuoni mtu, tunaweza kufanya kidogo tu, sikuumizi.
Naona mimi namuogopa mama.
Mama hapa hatuoni, na uhakika hili jambo hatojua mtu. Alafu isitoshe nitakufanyia mambo mazuri sana. Alafu kumbuka mimi ni mtu wa Shy Town. Shy Town, mimi sio mtu wa humu kijijini. Eh. Kwa hiyo ukiwa na mimi utaenjoy maisha. Eh. Utakuwa ni mwanamke bora sana. Alafu nitakuoa.
Wewe binti ondoka. Kibo, unafanya nini hapa? Unaweza kutembea na vitoto vidogo namna hii? Huu si ubakaji huu? Sasa nisikilize. Jambo hili lazima nikaripoti kwenye uongozi wa kijiji. Utafukuzwa wewe.
DUNDYA, kausha mwanangu hii kesi, kausha.
Unataka nikaushe? Kibo, chaguo ni moja tu. Ukitaka nikaushe, basi naomba unisamehe, turudi kama zamani, urafiki wetu uendelee. Tofauti na hapo, lazima ufukuzwe.
Baridi baridi haina noma, mimi nishakusamehe fresh, lakini da shandushia ndege hapa mwanangu, nilikuwa na enjoy yani hivi vitu vichanga vichanga mwanangu, unavielewaga hivi, unajua
yani, acha zako Kibo.
Sema baridi kama vipi, urafiki wetu uendelee, ila ili jambo ukaushe mwanangu, kesi mwanangu, tafukuzwa kijijini hapa.
Kama kweli umenisamehe, gonga tano.
Mwanangu, ingia ndani upumzike, na acha kwanza nikuandalie chakula.
Sawa baba.
Moyo wangu una amani, moyo wangu una furaha, moyo wangu hauna mashaka.
Mume wangu, mbona una furaha hivyo? Kwani kuna nini?
Mke wangu, leo nina furaha sana, nina amani, nina furaha, lakini pia sina mashaka kwa sababu leo nimesamehewa makosa yangu. Kibo amenisamehe, nimesamehewa dhambi zangu zote, kwa hiyo niko huru, na ndiyo maana niko kwenye hii hali ya furaha.
Amekusamehe? Amekusamehe vipi? Ile hali alikuwa anakuchukia sana.
Oh, mke wangu, ningekwambia kwa nini kanisamehe, lakini nakufahamu mke wangu, wewe hauna kaba. Hivyo basi naogopa endapo kama nitakuelezea unaweza ukaenda kuambia majirani huko kutangaza kijijini. Kwa hiyo wewe jua tu nimesamehewa, ni hivyo, mengine yote hupaswi kufahamu.
Haya, sawa.
Moyo wangu una amani, moyo wangu una furaha, moyo wangu hauna mashaka.
Ah, waji mwenyewe sasa huyo shimo la kijiji. Ya, unabeleleka kabisa. Ya. Ehe. Wewe umejinadi kwamba mimi kwangu wateja mafoleni. Sasa umepigwa lidola sasa mwanangu. Ah, unatembeza mpaka majumbani kwetu. Sasa tunanunuaga za kuletewa. Hamna. Alafu sasa unajua kaza kama mimi hapa naishi na mwanamke hapa. Lengo lako nataka niachike sasa mimi, si ndio? Eh? Nule na kishimbe shamba kuikeshe jankela kwayo. Haya, mwambie sasa ngusa mwenyewe ndo huyu sasa. Na uongee haraka haraka kabla limke langu alijarudi hapa sasa.
Nataka nikupe ofa ya utamu wiki nzima mpaka mkeo umsahau.
Yeah! Kwa masuala kusema kwa utamu kabisa mwanantani. Sasa hapa sasa. Mimi jioni nakuja. Ila sasa hapa ndani na mambegu ya maboga hapa. Ngoja natafunie na asali sasa mwanangu. Yaani kija kusimamia kwenyewe kabisa. Yaani kama nimebeba ligunia la mkaa kwenye baskeli, yaani kujikaza kabisa.
Imeumana hapa. Yaani vita ya panzi. Ah, sherehe ya kunguru kabisa hapo.
Ana, mbona siku hizi unanikwepa kwepa sana? Nishakwambia hata nikupe hela lakini hautaki. Basi kaa nalo. We kaa nalo tukuzike nalo, hautaki. Nishakwambia nikupe hela. Hautaki.
Doma, nikwambie. Nakupa kazi. Ukifanya hiyo kazi utanichukua na mimi. Unasikia? Hiyo kazi ni ya kupiga mtu.
Kupiga? Kwanza tunaenda kumpiga nani huyo?
Ukifanikiwa kumpiga utanichukua. Unasikia? Mimi nitakuwa mahali yako kabisa, ili ukipigwa tu haunipati. Unasikia?
Kupiga tu. Hizo ndio kazi zetu mama, umejuaje? Twende. Hizo ndio kazi zetu.
Twende.
Shangazi, yule mtu bado yuko hai.
Wewe. Ila tulimpiga kabisa.
Nakwambia hivi, nilimaliza kila kitu.
Aha, kumbe babaka anajifanya mjanja. Njoo nikupe mbinu nyingine shangazi.
Na shangazi, unajua kutunga mbinu? Kwa mbinu hii ulioniambia, na hakikisha tunaenda kumaliza kabisa.
Tu mwenyewe ndo yako.
Kama mtu kenye ndo aka. Yaani sasa huyu leo nampiga pigo linaitwa Washington and the breakfast. Unajua hilo pigo wewe? Hilo pigo kwenye vita ile babu yangu alikuwepo.
Acha maneno, piga mtu.
Tulia sasa nikuonyeshe. Yaani huyu leo huyu napiga kama ngoma. Yaani wewe leo hebu shika kwanza hapa, shika hii. Nikuoneshe sasa. Pigo linaitwa breakfast and the ugali. Unalijua wewe hilo pigo? Nililipiga Marekani kule. Shike vizuri sweta nikuoneshe. Washington and the breakfast.
Wataka kunipiga? Haya, nipige. Mimi huyu hapa, nipige. Nipige. Mbavu mbili, nipige. Huu mwili sio wa kupiga. Huu mwili ni wa mapenzi. Sasa na wewe Ndio umeniletea huyu kinyago aje kunipiga mimi? Mimi na majeshi makubwa. Hivi ni nani alikwambia afisa mipango, utamaduni na michezo duniani huwa anapigwa? Sasa na kwenye kupigana ni lazima uvue nguo ha? Ukishikwa kalio mvaa bwana. Haya, vaa. Boy wa kijiji. Sasa kabla sijawasakizia kipigo, sijawageuzia rangi zenu muwe wekundu, basi nitakapopiga kofi sitaki kuona pua ya mtu hapa. Tunaelewana? Tunaelewana? Unatafuta wanaume kuja kunipiga mimi? Huyu mimi nimebakiza kupigwa na mvua tu basi, hakuna mtu mwingine anaweza kuja kunipiga. Hilo kao liweke kichwani. Umeelewana? Tumeelewana? Haya.
Kibo, kama usingenisamehe ilikuwaje leo hapa? Maana nisingekuwepo.
Dunia ilikuwa balaa sana. Sema nini? Unafahamu mbio zangu, yaani bila kuwa na wewe wangeliona vumbi. Hii ni spidi ya farasi kaka, mi kupigana siwezi. Unanifahamu vizuri.
Haya bana, let's go.
Heshima yako.
Mzee Kolongo, nimejia kuku wangu. Nilikupa masharti kuku wangu asizimie mara tatu. Naona sasa ameshaanza kuzimia mara moja, wasije kumpoteza kuku wangu. Na wanakijiji wanamuwinda, hasa wake za watu, wasije kumpoteza kuku wangu.
Mkuu, kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Na kuhakikishia kwa hiki kilichojitokeza hakitojirudia tena. Nipe option moja tu, warai hakitojirudia.
Basi sawa, uwe na siku njema.
Na watu.
Shimo la kijiji. Shimo la mewai.
Koana, tunafanyaje sasa?
Sasa kazi umeshindwa. Ungefanya hiyo kazi ungenichukua. Sasa mbona umeshindwa? Ungejitahidi. Yaani tunafanyaje?
Ukuliona lile lilikuwa limekaa kwa huku, lile limeshika panga. Yaani lilikuwa limeshika panga, yani sijui nilitaka kuzunguka hivi. Yaani lilikuwa limeshika panga, yani lile lingenikata lile.
Ndio najiamini. Kwanza siwezi kuwa na mwanaume kama wewe, nyanya nyanya, muone kwanza.
Kwenda bana. Ila na mimi ningeonyesha wanaume kidogo sijui. Ningelipiga yoko ile. Si babu alinifundishaga lakini mapigo fulani hivi tunaita snake yani. Lazima limombe lilikuwa limeshika panga limetoa na macho. Lingenikata lile. Sababu bana nije nimuinde nimkabe yani. Ila kwenda mwana kwenda bana. Waswahili wenyewe wanasema kisicho riziki akiliki. Ushakuwa sio riziki au liki wewe. Pote lea pote. Ila na mimi bana ningeonesha onesha wana.
Kibo, kwa nini umemsamehe Dundia? Au umesahau maelewano yetu? Au tayari umeshanichoka? Manake huna shida na mimi tena, na ndio maana umemsamehe.
Mjaribu kunisikiliza. Kama unavyonijua, mimi ni afisa mipango, utamaduni na michezo duniani. Hivyo basi, ukiona mwisho wa mchezo umefika, ujue ndo mwanzo wa mpango mpya. Kwa hiyo kuhusu hilo usiwe na wasiwasi kabisa.
Baba mendimosande satikani na watu ila dama shimo la kijiji, shimo la kijiji. Aye baba mendimosande satikani na watu ila dama shimo la kijiji, shimo la kijiji. Oh, shimo la kijiji, shimo la kijiji.